Tena nikawaambia hivi, nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 4 panakamilika hapa. Nikawaambia tarehe 1 hapana, na nikakata mbele ya mwenyekiti wa mkoa. Nikamwambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tarehe mlioiweka ni siku ya wajinga. Sikubali. Uongo? Huyu ndo alikuwa mtangazaji. Nikamwambia msije mkasema tarehe 1, afu mkaja mkasema utetezi wetu ilikuwa siku ya wajinga. Nikamwambia hamisheni, wekeni tarehe ngapi? Ikawa 3. Kwa sababu tarehe 1 ilikuwa Jumamosi kama sikosei. Jumapili tarehe 2. Nikamwambia semeni tarehe 3. Si nimeongezea siku hapo? Semeni tarehe 3. Lakini bado tarehe 3 mwezi wa 4 ikawaje mjomba?
Pangu.
Tumeenda 30 mwezi wa 5.
Yaani hamna biashara, unavyofungua ndivyo unavyofunga. Hamna biashara inayofanyika, maana hamna mteja anayeingia huko. Watu wanajua kama bado ujenzi unaendelea huko. Kwa hamna mteja anayeingia wala hata mtu anayechungulia hakuna. Labda watakapotolewa ule uzio ulioweka wa bati, labda waliopo kule wateja watakaoingia kule waweze kufika na huko.
Naomba serikali wakamilishe haraka huu mradi wa soko, kwa sababu sisi wafanyabiashara tunateseka sana. Hasa kuna biashara, wafanyabiashara wadogo wadogo kama sisi, wateja hatupati kabisa. Bado hatujafunguliwa, kwa sababu huku kuna uzio nyuma huku, bado juu kule hawajamaliza, chini huku kwenyewe kuna suasua, tunawahi kufunga muda ambao hata hutakiwi kufunga mapema na kufunga saa 12.
Nimejionea hali ya vibanda, nimeona hali ya ujenzi, lakini pia tunafahamu maeneo gani ambayo tunapaswa kuongeza kasi zaidi. Kuhusu lini tunakamilisha inajulikana, ni mapema sana, lakini tarehe nitahitaji siku ya Mwenge. Njooni wananchi wa Shinyanga mjitokeze. Natembelea miradi yote ya maendeleo, madaraja, miradi ya umeme, miradi ya maji.